Abu Jahali, mnaona hii sehemu inaitwa Qalib. Qalib ni shimo, lilichimbwa shimo pale na masahaba, akafukiwa mle ndani, kwa sababu Makuraishi waliouawa ni 70, wakatekwa 70, Waislamu waliuawa 14. Kwa hiyo Abu Jahali amezikwa hapa, Firaun hadhihi al-umma amezikwa hapa. Na hapa ni jirani na wapi? Hapa ni jirani na wapi? Unakwenda katika Masjid Arish, unaelekea kibla. Ukishaelekea kibla, kabla kuingia msikitini pale, njoo upande wa kulia, tazama pembeni mwa ukuta hapa, utakuta kuliani kwako kwa kama pale kuna shimo kama limewekwa mawe meusi meusi. Haya unayoona haya ni mawe meusi, na ndipo walipofukiwa wale makafiri wa Quraysh wote hapo. Kuna baadhi ya Waislamu hivi sasa mpaka leo kesho wanapokwenda Badri, wakifika hapa kuna wengine wanatoka na mawe njiani huko wanakwenda nayo, ambao unapeleka mbea kuna mshenzi yule anamfuata yule. Akifika pale yeye kazi yake mal'un, au billahi minash shaitani rajim, umemsumbua Rasulullah Habibullah, anampiga mawe. Sasa kama mpaka leo Firaun huyu Abu Jahali bado wanadhani hivi sasa ana shughuli gani? Shughuli ni kubwa sana. Abu Jahali ameukera sana Uislamu na kumkera Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakawa wamezikwa hapo. Sasa wale masahaba waliouawa niwasomee majina yao. Kwanza majina yao hapa ya Kiarabu. Haya majina ndugu zangu, serikali ya Saudia, jazakallahu khairan. Serikali ya Saudia, haya majina yameandikwa kwenye bango. Mtu akikwambia hayapo, mwambie hujafika Badri, umekwenda Chamazi. Mwambie umekwenda Chamazi. Haya majina yapo. Yapo haya majina. Sasa jina la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipokunusuruni katika mji wa Badr, alipoleta ushindi mkawashinda wale makafiri, wakati wenye adilla mlikuwa wachache, hamna silaha, hamna chochote. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ni asma'u shuhada ghazwat Badr. Wa kwanza Umair ibn Abi Waqqas alikufa katika vita vya Badri. Wa pili Safwan ibn Wahbi. Wa tatu Dhu Shimalain ibn Abd Amr. Wa nne Mahja ibn Salih. Wa tano Aqil ibn al-Bukayr. Wa sita Ubaida ibn al-Harith. Wa saba Sa'd ibn Khaythama. Wa nane Mubashir ibn Abd al-Mundhir. Wa tisa Haritha ibn Suraqa. Wa 10 Rafi ibn al-Mu'alla. Wa 11 Umair ibn al-Hammam. Wa 12 Yazid ibn al-Harith. Wa 13 Mi'wad ibn al-Harith. Wa 14 Auf ibn al-Harith. Kwa hiyo hapa kuna watoto wawili au watoto watatu wa baba mmoja walikufa katika vita vya Badri. Huyu wa kwanza nani? Ubaida ibn al-Harith, na wa pili Yazid ibn al-Harith, na Muawidh ibn al-Harith, na Auf ibn al-Harith radhiyallahu anhu. Hawa ndio wanaitwa mashahidi wa vita ya Badri, na wamezikwa pale eneo walilozikwa pale ndani Badri. Ni kama hivi msikiti wa Qiblatain upana wake kuna makaburi manne pale, ni wao tu, ni wao tu. Tangu walipozikwa tarehe 17 asubuhi ya Ramadhani, Ijumaa mwaka wa pili, sawa na tarehe 13 mwezi Machi mwaka 624, mpaka leo makaburi yao yako pale. Sasa unapokuwa unaingia Badri, yale unapokuwa unaingia Badri ukiwa kwenye basi, makaburi yanakuwa kushoto. Wakati mwingine inategemea umeingilia upande gani. Ukiingilia upande huu wa kushoto, hili bango la majina ya masahaba lipo upande wa kulia. Kama uko dirishani, mara nyingi tunafanyaje? Tunamwambia yule dereva, khafif sura, punguza mwendo. Anapunguza mwendo, akifika pale watu mnachukua picha. Watu wanachukua picha yale majina. Haya majina yapo, serikali imeandika. Na ule msikiti wa Arish Umeitwa Masjidu Arish, msikiti kichanja, sababu ndipo pale pale Mtume aliposimama wakati anaomba hii dua, na serikali wamejenga msikiti pale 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 pale. Ndugu zangu, sehemu za historia Maka na Madina zipo nyingi sana. Naam, hebu tuone, ndio Masjid Arish sasa. Huu ndio Masjid Arish, mnaona ndio msikiti Arish. Sasa upande huu wa kulia, upande huu wa kulia ukiingia, upande huu wa kulia ukiingia ndio unakwenda kukuta kuna shimo qalib, kwa Kiarabu ni qalib, ni shimo, ambapo ndipo alipofukiwa nani? Abu Jahli pamoja na wale makafiri wenzake. Maeneo ya historia ndugu zangu, Maka na Madina, nikwambieni ndugu zangu, bado yapo yanalindwa. Tatizo sisi hatuyajui, ndio tatizo. Na siri nyingine, unapotoka Madina kuja Badr, hapa katikati pana visima ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vingine aliwahi kupita. Lakini sasa swali linakuja ili tumalize darasa letu. Kwa nini mimi niende Badr? Au kwa nini mimi niende kutembelea sehemu za kihistoria? Sababu ni nini? Ndugu zangu, tunaulizana swali. Kwa nini mimi nikitoka hapa baada ya kufanya umra na kwenda maeneo ya historia? Kwa nini? Je, inafaa haifai? Je, nikifanya vile ni usufi au ni uhizbi au ni ukurafi nikifanya vile au ni bid'a? Kwa nini mimi ninafanya vile? Sikiliza maneno haya. Qala al-Bukhari rahimahullah, sikiliza vizuri. Qala al-Bukhari rahimahullah, babu al-masajid allati ala turuq al-Madina wal mawadi' allati salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah, hadathana Musa ibn Uqba qala ra'aytu Salim ibn Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma yataharra amakina min at-tariq fayusalli fiha wa yuhaddithu anna abahu kana yusalli fiha wa annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yusalli fi tilka al-amkinati. Hiyo katika Sahih Bukhari. Imam Bukhari anasema, qala rahimahullah, Bukhari anasema katika Sahih Bukhari, babul masajid, mlango unaoelezea misikiti, allati ala turuqil Madina, ambayo imejengwa njiani mwa mji wa Madina, wal mawadhi allati salla an-nabiy wal mawadhi allati salla fiha an-nabiy, na maeneo ambayo mtume alipofika alisali. Kuna misikiti ipo njiani mwa Madina na maeneo ambayo mtume alipofika pale alipumzika akaswali. Sasa Imam Bukhari akasema hadathana Musa ibn Uqba, riwaya hii ameisimulia Musa mtoto wa Uqba. Qala Musa anasema, huyu Musa ibn Uqba anasema raaitu Salima, nimemshuhudia Salim kwa macho yangu, ibn Abdullah mtoto wa Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo Salim mjukuu wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo Musa ibn Uqba anasema nimemuona Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar yataharra amakina, akitoa kipaumbele, anapapa kipaumbele amakina, maeneo minatariqi yaliyoko njiani, fayusalli fiha, anaswali. Huyu Salim Uqba, sawa, Uqba anasema nimemuona Salim mtoto wa Abdullah, na Abdullah ni mtoto wa Umar al-Khattab. Tunapokuwa njiani tunasafiri, akifika kuna sehemu anambia subiri kidogo, anaswali. Akishaswali anasema wa yuhadith, kisha anawasimulia watu anna abahu, kwamba baba yake mwenyewe, yani nani? Abdullah ibn Umar, kana yusalli fiha, alikuwa akiswali hapo. Wa annahu, na huyu baba yake ambaye ni Abdullah ibn Umar, raa an-nabiyya, alimuona mtume yusalli fi tilka al-amkinati, akiswali katika maeneo yale. Kwa ina maana mimi ninapotoka hapa na kwenda Uhud, ama ninakwenda Badr, au nakwenda Taif, au nakwenda katika saba masajid, mtume aliswali pale, sawa. Saba masajid, kuna misikiti saba pale, ndipo ilipokuwa kuna kikosi kikubwa cha vita ya Khandaq. Ama ninakwenda Qiblatain, au nakwenda maeneo ambayo mtume alipopita katika safari zake na aliswali. Mimi nikiswali pale ni mtume mwenyewe alifanya vile. Kwa hiyo kwa nini tunakwenda katika maeneo?
Kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama haya maeneo alipita. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wakasema wanachuoni sema lidha, kwa maana hiyo ihtamma ba'du salafi salih min as-sahabati, walikuwa wanatoa kipaumbele baadhi ya watu wema waliotangulia katika masahaba wa ghairihim na wengineo, fi tatabbu'il masajid, katika kufuatilia misikiti allati banaha an-nabiyyu, ambayo mtume aliijenga, fi ghazawatihi, katika vita vyake, wa asfarihi, na safari zake, fasallu fiha, na wao waliswali hapo, kama faala Ibn Umar, kama alivyofanya. Kuna msikiti.